Safari ya kuelekea Marekani ni hatari na ya kutisha kwa wahamiaji wengi, hasa watoto. Licha ya athari hizo, zaidi ya watoto wahamiaji 110,000 waliokuwa wakisafiri bila mzazi au mlezi aliyewajibika walikamatwa na maafisa wa doria ya mipakani ya Marekani katika mwaka wa fedha wa 2024 baada ya kuvuka mpaka wa kusini kinyume cha sheria. Wanapopatikana, anasema msemaji wa doria ya mpakani Christina Smallwood, watoto wanapata huduma ya kimsingi.
Los agentes aseguran que los menores de edad están bien de salud.
Maafisa huhakikisha kwamba watoto wako katika afya nzuri.
Si necesitan atención médica, entonces se les da y luego los llevan a un centro para procesarlos.
Kama wanahitaji matibabu wanapata. Baadaye wanapelekwa kwenye kituo cha uratibu.
Zaidi ya nusu ya watoto hao waliokamatwa mwaka huu wa 2024 walipatikana kusini mwa Texas. Kundi la pili kwa ukubwa lilipatikana katika jimbo la Arizona ikifuatiwa na California. Ingawa idadi ya watoto wasioandamana na walezi wao waliokamatwa kwenye mpaka imepungua, suala hilo limesalia kuzua wasiwasi mkubwa. Hector Silva, mkurugenzi wa makao ya wahamiaji ya Senda de Vida, ana wasiwasi juu ya hatari zinazokabili watoto hawa.
Yo sé que hay muchas
Ninaelewa kuna mengi yanayoendelea, lakini usimwache mtoto, usimtekeleze mtoto wako wa kike au wa kiume.
No abandones a un niño, no abandones a tu hijo.
Licha ya ombi hilo, Silva anaonya dhidi ya shutuma za haraka. Ingawa baadhi ya wazazi ambao tayari wako Marekani wanaweza kutuma watoto wao kuungana tena na familia zao, wengine huenda walianza safari pamoja, lakini wakatengana kwa sababu ya hali ambazo hazikutarajiwa nchini Mexico.
¿Qué se puede imaginar una familia migrante donde fue secuestrado sin dinero y ya ellos decidieron, pues, estamos muy cerquita de la frontera, estamos.
Fikiria kuhusu familia ya wahamiaji iliyotekwa nyara, ikaachwa bila senti, imenyang'anywa kila kitu na kisha kuamua kukaa karibu na mpaka.
Katika hali kama hizi, Silva anasema wazazi wanaweza kutafuta njia kwa watoto wao kuvuka mpaka peke yao licha ya athari zilizopo. Hatari ni kubwa, wanaonya maafisa wa usalama wa mipakani.
No se arriesguen, que mejor apliquen por la aplicación de CBP One App para una manera legal a entrar a los Estados Unidos.
Usijiweke katika hatari, badala yake tuma ombi kisheria kupitia CBP One App ili kuingia Marekani.
Hata hivyo, si wahamiaji wote wanaokidhi vigezo vya kisheria vya kuingia Marekani. Wakikabiliwa na vurugu, umaskini na fursa chache za kazi katika nchi zao, wengi wao bado wako tayari kuhatarisha maisha yao katika juhudi za kutafuta maisha bora ya baadaye. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.